Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza na kufuata matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni B1 kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zile taarifa ambazo tulizitoa kuhusiana na kifo cha kamanda mtetezi ni taarifa ambazo tumekuja kuzifanyia uchunguzi kama tulivyosema na kubaini kwamba zilikuwa ni habari za uongo, ni za uchochezi za watu ambao walikuwa hawana nia njema kabisa. Na hivyo Baraka1 TV inasema kwamba inaomba radhi kwa Jenerali Kibukila Mtetezi pamoja na familia na jamii yote kwa kile ambacho pia tuliweza kukitangaza, lakini tulisema kwamba hizi habari bado tunazifanyia uchunguzi na tutakuja kutoa maelezo zaidi kama kweli imefanyika hivyo ama haikufanyika. Na hatimaye baada ya uchunguzi wetu tumekuja kubaini kwamba ni kweli mtetezi yuko mzima na anaendelea na afya yake njema. Na pia nitoe tu kwamba nitoe radhi pia kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao tayari wamekwisha kuanza kutengeneza chuki dhidi ya kile ambacho kiko kinaendelea. Naona kuna watu tayari wamekwisha kuanza kuipa majina ya ajabu ajabu B1 kwa kuita kwamba ni media ya Wanyarwanda, vitu kama hivyo. Hapana, sisi wote ni wazalendo na tunafanya kwa ajili ya kujaribu kutetea taifa. Na wakati chombo chochote kile cha habari kinapokuwa kiko na habari zile za awali, alafu kinazungumza kwamba bado tunaendeleza uchunguzi wetu ili tuweze kubaini nini ambacho kinaendelea, nafikiri inakuwa sio dhambi, ni moja kati ya ethic, deontolojia ambazo ziko ndani ya kazi. Na ndio hivi sasa habari kamili hii hapa imekuja. Nafikiri jamii yote ya kimataifa na ya kitaifa pia, wabondo kote ambako wako, ni rasmi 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 kwamba General Kibukila Mtetezi yuko hai na anaendelea vizuri. Hiyo ni jambo la maana sana. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tunakutana kwa ajili ya kuweza kuona ni nini tutafanya ili kuwa nawatembelea ndugu zetu kwa kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu kutokana na kazi kubwa ambazo wanakuwa wako wanazifanya. Sasa Venova, watu kama sisi ambao tuko tunafanya kazi kama hizi kwa ajili ya kuwatetea wazalendo, alafu unafikiri kwamba tunaweza tukaswetea kitu kibaya kitokee makamanda wetu, ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani, lakini tu ni chokochoko za watu ambao tayari wamekwisha kuanza kuzungumza maneno yasiyokuwa ya maana ya kujaribu kuvuruga utaratibu pamoja na usalama. Nafikiri hii message itaweza kumfikia mwenyewe kiongozi na kuweza kupokea msamaha ambao tunauomba kwa mistake ambayo imefanyika, na nafikiri ili swala halitajirudia kwa wakati mwingine, na tutaendelea kuwa na rusha kile ambacho kinastahili zaidi sana kwa ajili ya wakaji wa maeneo yetu na maeneo pia ya mbalimbali. Tulipata habari ambazo zinasema kwamba mtetezi Kibukila amefariki na ilikuwa ni tokea jana ndo tumepata hizo habari ya tarehe 15, lakini baadaye hizo habari tukajaribu kuzifuatilia tokea hile jana na mpaka kuja kufika usiku tukawa tumepata confirmation kwamba mtetezi Kibukila yuko mzima, na hivyo tukajaribu pia kuwatafuta baadhi ya ndugu na jamaa wa karibu pia wakaniconfirm hivyo, wakasema kwamba yuko mzima na anaendelea vizuri kabisa. Na mmoja kati ya watu wake wa karibu sana niliweza kuzungumza naye na akanipa hizi habari, akaniambia kwamba yuko sawa, lakini sio vema kama ningemtaja ama ningeweza kuweka ujumbe wake ama audio yake, lakini aliniandikia tu kwamba mzee yuko salama na hizo ni habari za uongo za kusema kwamba amekufa, tuko salama na hivi hapa gisi niko naongea na wewe, niko na yeye na iko salama. Akamalizia hivyo. So sikutaka kwenda mbali zaidi, maana tayari habari imekwisha kuzipata na ndo hizi nimekuja kuzileta pia. Kitu ambacho kilikanganya ni kidogo ile jana baada ya kujaribu kuwatafuta wote ambao ni wa karibu yake sikuweza kuwapata, na gisi habari ziko zinaenda ikabidi tuweze kuziachia, lakini tukaacha suspense ya kusema kwamba bado tunaendeleza uchunguzi ili tuweze kuja na habari Habari kamili ambazo zitasaidia kuelewesha jamii nini ambacho kiko kinaendelea. Kwa hiyo habari ndo hizo, mzee Kibukila yuko mzima wa afya wala hana shida yoyote ile. Hii ni Baraka1 TV. So ungana na Baraka1 TV kwa maelezo mengi zaidi na utakuwa unapata habari zetu za kila siku. Rajab Akili Kabonga. Lakini kuna taarifa ambazo nimeanza kuzipata tayari. Kuna watu wanasemekana kwamba ni wa karibu na watu wengine ambao wako naanza kumtafuta the one and all in town. Maana kuna simu ambazo niko nazipata pata za ngeni ngeni. It seems like kuna watu tayari wamekwisha kuanza kutengenezwa kwa ajili ya kunitafuta. So hilo nafikiri sio jambo la maana sana na ni jambo tu la kujaribu kuharibu mipangilio. Ya, nafikiri kwa hizi ambazo nimekuja kuzizungumza hapa kwa kusema B1 TV tunasema very very sorry kwa yote ambayo ametokea, na tunamtakia pia kiongozi wetu maisha mema na afya njema, na bado Fizi inamhitaji na kwa ajili ya kusikilizia entity pia na Republique Democratique du Congo pamoja na wakongomani wote wanakuhitaji bwana. Tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine.